Guarding Your Heart. Praise the name of the living God. Or taking care of your heart. Praise the name of the living God. Biblia inatufundisha katika kitabu cha Proverbs chapter 4 and verse 23 ya kwamba we are supposed to guard our hearts. The Bible says, above all else, guard your heart, for it is the wellspring of life. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba you are supposed to guard your heart because it is a wellspring of life. Lazima tuelewe ya kwamba when the Bible is talking about the heart, it's not about the organ that pumps blood into your body. Praise the name of the living God. When the Bible is talking about the heart, it is talking about the seat of your emotions, your will, and your mind. Your heart comprises your emotions or your affections, and then your will, the ability to decide what you are going to do, and then your mind, your thinking, praise the name of the living God, is in your heart. Na tunaweza kuangalia katika Biblia na kuona in Matthew chapter 9 and verse 4, Yesu anaambia watu, mbona mnafikiria mambo haya katika mioyo yenu? Knowing their thoughts, Jesus said, why do you entertain evil thoughts in your heart? That means the thinking is in your heart. Praise the name of the living God. So part of the heart is your mind. Number two, we can see in the book of Acts chapter 11 and verse 23, the Bible is speaking to us about the heart being the seat of your will. When he arrived and saw the evidence of the grace of God, he was glad and encouraged them all to remain true to the Lord with all their hearts. They could only remain true to the Lord from their hearts. In John chapter 16 and verse 22, we see that the heart is also the seat of your emotional life. So with you, now is your time of grief. But I will see you again, and you will rejoice, and no one will take your joy away. Praise the name of the living God. So we see the grief and the rejoicing is also connected to our hearts. Praise the name of the living God. So we see that these three components, the affections of the emotions, the thought life or the understanding, where you have the mind, and also the will is in your heart. And so when we look at the Bible in 2 Corinthians chapter 10 and verse 3, the Bible says, 2 Corinthians chapter 10 verse 3, for though we live in the world, we do not wage war as the world does. The weapons we fight with are not the weapons of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. We demolish arguments and every pretension that sets itself up against the knowledge of God. We take captive every thought to make it obedient to Christ. So we see there is a lot of warfare. The enemy wants to take control of your heart. He wants to take control of your thought life. He wants to take the control of your emotions. He wants to take control of your willpower so that you cannot be able to decide what is right. Ukiona watu wengine wanafanya mambo yale hawapendi ama wanafanya mambo mabaya, sio necessarily kwa sababu wanapenda, ni kwa sababu mioyo yao imetekwa nyara. Their willpower imetekwa nyara, na kwa hivyo hawana uwezo wa kuchagua yaliyo mema na kukataa yaliyo mabaya. Praise the name of the living God. That is why the Bible says in the book of Proverbs chapter 23 And verse 7, that as a man thinketh in his heart, so he is. Give us King James or New King James Version. For as he thinks in his heart, so is he. That first part of Proverbs 23 verse 7, the Bible says, as he thinks. So you see, the thinking is in your heart. But the Bible goes further and says, as you think in your heart, so you are. That means your heart is very, very important because life proceeds, all actions proceed from your heart. It is a gateway of your being. Your heart is a gateway of your being, of who you are, of who you are going to become. So if you don't guard, if you don't take care of your heart, that is why the Bible says it is a wellspring of your life. So if you don't take care of the wellspring of your life, your life can easily be perverted by the enemy and you can easily be destroyed. Praise the name of the living God. And that is not enough. Even when God is dealing with us, he does not look at the outside, as we have seen the case of David in the book of 1 Samuel chapter 16 and verse 7. Wakati Mungu alikuwa anamchagua David, alimwambia Samueli, but the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or his height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things man looks at. Man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the what? At the heart. That means God is not looking at your outside appearance. I know every Sunday service we wear our Sunday best. Kuna watu hapa hata anafanya kazi ya mjengo lakini Sunday hauwezi kumtambua. Kuna mechanic hapa, kuna mama anauza uji. Praise the name of the living God. Watu wanafanya kazi tofauti, lakini Sunday si unaona vile tumeng'ara. Angalia jirani na usimzungumzie. Na kama ungemuona jana, ha? Ni leo tu hata ametoa kitambaa. Jana alikuwa amefunga kitu ingine kwa kichwa. Hii inakwambia kwamba we are very careful on our outside. The way you look at the outside, we are very careful hata tukija kanisani. Lakini ningetaka niulize swali, ni wangapi wanajali sana mioyo yao inakaa namna gani? Kwa sababu Mungu haangalii mavazi ya nje. Mungu anaangalia moyo, anaangalia ndani. Wangapi wanajali sana, nimeenda kanisani, moyo wangu unakaa namna gani? Praise the name of the living God. What do I harbor in my heart? Nini hiyo nimeweka ndani ya moyo wangu? How is my thought life? How is my emotional life? Kuna watu hapa ameweka plastic smile, ameivalia hapa tu kwa mlango, lakini ametoka na mahasira nyumbani, amerushia watu mkono, kasia, takataka. Ndathiĩ kanitha ndauma kũu nĩ ũkũnyona, nimeenda kanisa na nikitoka kanisa utaniona. Ha? Na hapa huko tu tunaabudu na wewe, na nje unakaa mtu mzuri kabisa. Lakini Mungu akiangalia nje, Mungu anasema sasa hawa watu wangu hawajui. Ha? Especially wadada wanapenda kuvaa nje, lakini Petero alisema ya kwamba in the book of 1 Peter chapter 3 and verse 3 that you are adorning, ile kuvaa kwako isiwe tu ni mavazi ya nje. The Bible says your beauty should not come from outward adornment such as braided hair. Wangapi wako na braided hair? And the wearing of gold jewelry. Wangapi wako na gold jewelry? And fine clothes. Wangapi wako na fine clothes imepigwa pasi? Biblia inaendelea kusema instead It should be that of your inner self, the unfading beauty of a gentle and quiet spirit, which is of great worth in God's sight. Which is of great worth, or which is precious in God's sight. Mungu anadhamini moyo ambao umeweza kuvalishwa haki, umeweza kuvalishwa utulivu. Mungu anaangalia ndani yetu, na hiyo ndio ilifanya David akaweza kuqualify. In fact, kama ungekuwa unaangalia nje, watu kama ndugu zake Daudi, watu kama Eliab, ha? Praise the name of the living God, ni watu ambao walikuwa wanaonekana in the outside they can make a good king, lakini Mungu akasema huyu kijana, unajua hawa wengine waliokuwa nyumbani walikuwa hata na opportunity ya kujitayarisha. Baba yao Jesse alikuwa amewaambia lazima muoge na mvae vizuri, kwa sababu nabii mkubwa katika Israeli ambaye anaitwa Samueli anakuja kutembelea. Si mnajua vile zamani tulikuwa tunajiandaa kukiwa na wageni, ha? Na kama huna nguo nzuri unavaa uniform ya shule. Najua kuna wakati nguo zingine zote zingekuwa baya, lakini uniform iko sawa, because mzazi hata akishindwa kununua nguo lazima anunue nini? Sasa wageni wanakuja wanauliza, "Hey, kaligo uma shukuru." Unatigiza tu kichwa hivi, unasema wewe haujui hakuna nguo ingine, lakini lazima tungekuwa smart. Bwana asifiwe sana. Sasa Samueli alipoingia, kila mtu ako smart, ana shine, amejipaka ile mafuta ya Alemis kama mimi vile nina shine. Mnaijua hiyo mafuta ya Alemis? Praise the name of the living God. Sasa Samueli, wakati watu kama Eliab wanasimama, Samueli anasema sasa ndiye huyu mfalme ambaye Mungu amemchagua kwenda kumwaga mafuta. Mafuta inakataa kumwagika. Akajaribu kwa wote. Sasa Daudi, wakati baba yake Jesse alisema kuna moja ambaye ako huko malishoni, kasema aitwe haraka. Do you think David had time to prepare? Do you think that David akiwa kule malishoni alikuwa amevaa vizuri? Imagine vile alitokea. Alitokea mchafu mchafu na akara na kinyasa na leso, hata nywele hajachana. Lakini Mungu akasema, Samueli, wacha kuangalia wale walijipaka Alemis. Praise the name of the living God. Sina haja na wao. Angalia huyu, hata kama hajajipaka mafuta, hata kama hajavaa vizuri, mimi Mungu siangalii nje, naangalia ndani. Praise the name of the living God. Na wakati Samueli aliinamisha pembe yake ya mafuta, ikatoka na ikamwagikia kuanzia kichwa cha Daudi mpaka mavazi yake. Na Biblia inasema ya kwamba from that day the Spirit of God came upon him in power. Praise the name of the living God. Mungu humwagia watu baraka zake kwa sababu ya moyo. Mungu humwagia watu kibali chake kwa sababu ya moyo. Mungu hufungulia watu milango kwa sababu ya moyo. Kuna vile moyo wako unaweza kaa, milango inafungika. Kuna vile moyo wako unaweza kaa, kibali kinaondoka. Kuna vile moyo wako unaweza kaa, pesa zikikuona zinatoroka. Lakini kuna vile unaweza tengeneza moyo wako. Praise the name of the living God. Let me ask you, if your heart can attract God, if your heart can attract God, what else? Ni nini ingine moyo wako huwezi kuattract? Kama Mungu anaweza, Mungu muumba wa mbingu na nchi avutiwe na moyo, basi ni kumaanisha moyo hakuna kitu hauwezi kuvuta. So ukiona mambo yanatoroka katika maisha yako, angalia moyo wako. Moyo wako unakaa namna gani? That is why the Bible says in Matthew chapter 15 from verse 23, Jesus was speaking to the Pharisees. Let's begin verse 18.
Jesus was speaking to the Pharisees and he said, "But the things that come out of the mouth come from the heart, and these make a man unclean. For out of the heart come evil thoughts, murder, adultery, sexual immorality, theft, false testimony, and slander." Look at the things that can be harbored in your heart. Kunaweza kuwa na mawazo mabaya hata ya kuua, hata ya uzinzi na usherati, hata ya wizi na ushuhuda wa uongo na kusengenya. Verse 20. These are what make a man unclean, but eating with unwashed hands does not make him unclean. Praise the name of the living God. Here we see that the Pharisees were so much concerned by the outside. Na Yesu akasema vile tu Mungu aliambia Samueli, Yesu akakuja akasema, nyinyi Wafarisayo, wacheni kuangalia mambo ya nje sana, kwa sababu mambo yale yanayo najisi mwanadamu yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Wapendwa, ni vizuri kujiuliza, as we began on Friday on personal reflection, ni vizuri kujiuliza ni nini iko ndani ya moyo wangu? Ni nini hiyo Mungu ambaye aonaye siri za moyo? Yenyewe ni vizuri kuambia Mungu asanti. Sema, "Thank you Jesus that there is no one who is seeing what is in my heart." Si ni vizuri kushukuru Mungu kwa hiyo? Ha? Kwa sababu kama tungekuwa tunaona kila mtu kile ako nacho katika moyo, ha? Mtu anaweza kuwa kanisani, lakini mambo yale yako ndani ya moyo wake hayafurahishi Mungu hata kidogo. Praise the name of the living God. Matthew chapter 23 from verse 25, Yesu akaendelea kusitiza na akasema, "Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You clean the outside of the cup and dish, but inside they are full of greed and self-indulgence. Blind Pharisee, first clean the inside of the cup and dish, and then, look at this, and then the outside will also be done what? Be clean." Let's read verse 27. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites, you are like whitewashed tombs, which look beautiful on the outside, but on the inside are full of dead men's bones and everything unclean. That is the danger of the heart. Ya kwamba mtu anaweza kaa kama kaburi iliyopakwa shokaa. Unajua kaburi za zamani zilikuwa zinajengewa mawe, na baada ya muda wangeweza kwenda sasa ku service ile kaburi kwa kupaka shokaa juu. Ile shokaa inakaa nyeupe. Haya ni mambo mazito Yesu alikuwa anaongea. Wengine hata siku ya leo akiongea hivyo utasikia ni kama ni matusi, lakini alikuwa anasema hivyo hivyo, hiyo kaburi inakaa juu imepakwa shokani nyeupe, lakini ndani ni mzoga na mifupa inayonuka. Hivyo ndivyo maisha ya mtu inavyoweza kuwa, ya kwamba ndani, nje anaonekana sawa. May God have mercy upon me. Ya kwamba nje naweza onekana sawa, lakini ndani yangu kuna mambo mazito ya I call slander, I call false testimony, full of immorality. Mambo haya yote mabaya. Unaweza angalia mtu nje, but you cannot suspect ya kwamba anaweza kuua. Angalia watu ambao tumekuwa tukionyeshwa katika TV, ha? Akina Wanjara wale wameua watu wengi. Ukimwangalia uso hata huwezi fikiria anaweza fanya mambo kama hayo, very innocent face, lakini ndani yake, praise the name of the living God. Wapendwa, Yesu akasema neno nzito hapa, akasema mnang'ang'ana kuosha nje, ha? Lakini safisheni ndani na nje kutakuwa kusafi.
Mimi kuna wakati hilo neno lilibadilisha maisha yangu sana. The Holy Spirit gave me that word as a rhema word. Na akaniambia, don't struggle with your outside. Struggle with your inside. And when your inside changes, your outside will also change. And I started crying to God. And God started revealing things that are in me. Unajua Mungu anaweza kukufunulia mambo yako ndani yako mpaka unasema, Kai, hivyo ndivyo Mungu ananiona. Because the Bible says in Jeremiah chapter 17 from verse 9 ya kwamba moyo ni mdanganyifu na uko na ugonjwa wa kuficha. Praise the name of the living God. The heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? It is only God who can understand your heart. You cannot be able to change your heart. Many times we don't even understand our heart. Verse 10. I, the Lord, search the heart and examine the mind. You can see the heart and the mind, they are one at the same time. To reward a man according to his conduct, according to what his deeds deserve. Wapendwa, nataka kusema, na nimeshawahi kutumia mfano huu mara mingi, ya kwamba ukienda kwa kioo na uone pengine uko na vitu nyeupe kwa macho. I hope my eyes are okay. Hauwezi anza kutoa hizo vitu kwa kioo. Ha? Hauwezi. Unaweza kupanguza mpaka uvunje kioo and nothing will happen. There will be no change. Utavunja kioo, ukienda kwa kioo kingine unakuta ile vitu ziko. You go back to the source. Praise the name of the living God. Many times, the source of the things that we see in the outside, it is a reflection of what is in our heart. Na kama tunataka nje kubadilike, Yesu akasema, wash the dish and the cup in the inside, and the outside will be clean. We spend a lot of time and we struggle with the outside. I believe here there is somebody who is frustrated because they have tried to change their outside, and the outside is not changing. And they're asking God, why is my outside not changing? I have a message for you today. It is because what you see in the outside is just a reflection of what is in the inside. And if you desire to change the outside, tell God, you who searches the hearts of men, search my heart. And if there be any wicked way, if there be anything that is attracting rejection, attracting failure, attracting debt, attracting misfortune, whatever is in me, if God can be attracted by your heart, then there is nothing else in this life that cannot be attracted by a right heart. The Bible says, blessed are the pure in their hearts, because they shall see God. Ninataka nikupatie prayer item ya wiki hii. Na prayer item ya wiki hii ni kumwambia Bwana, badilisha moyo wangu. Na wakati mwingine nisaidie Bwana, blessed are the pure in heart, for they will see God. Praise the name of the living God. Nilikuwa naongea na a servant of God. Mungu alimuongoza kwenda maombi pale Heaven's Gate for 40 days. Na wakati alipoenda pale, Mungu akamuongoza kuanza kujiombea na kuombea moyo wake. Na alilia sana kwa sababu ya mambo yale Mungu aliyomuonyesha. Alikuwa anashangaa, Ngai, huo niguo ngoragwo hana Mungu. Mungu anamwambia, ninakupenda, lakini mambo hayo ndiyo yamezuilia nikuinue. Mambo haya ndiyo yamezuilia baraka zako. Alishangaa kuona mambo yale ambayo yako ndani ya moyo wake. Moyo ni mdanganyifu, wapendwa. You can be full of jealousy na unafikiria uko sawa. You can be full of bitterness, Lakini unafikiria uko sawa katika maisha. Lakini kuna mahali ulikwazwa, hisia zako, your emotional life ukakwazwa, moyo ukafunika. Na sasa unaendelea na maisha kama kawaida na unafikiria uko sawa. But their hearts zingine zilifanyika ukiwa mtoto. Kuna tofauti ya kuja kwa Yesu na kusamehe dhambi, na kuna tofauti. Yesu alisema, if you truly abide in my teaching, you be my disciples, and you shall know the truth, and the truth will set you free. Praise the name of the living God. John chapter 8 and verse 31. Yesu akaambia Wayahudi, na hawa ni Wayahudi ambao walikuwa wamemwamini Yesu. To the Jews who had believed him, Jesus said, if you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you know the truth, and the truth will set you free. That is why the teaching of the word of God is important. You can be in bondage and you are a believer. These are Jews who had already believed in Jesus. Lakini Yesu akawaambia, kaeni katika neno, mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Wapendwa, kuna mambo yanaweza kuwa yalifanyika katika maisha yako. You engaged before you are born again, you engaged so much in pornography, you engaged so much in immorality. Some of us went even into prostitution. Lakini wakati uliokoka, hatujawahi kukubali hiyo kaburi ya uchafu ifunguliwe. Tulikuja kanisani, tukaanza kuvaa vizuri, tukajipaka mafuta, tukajiweka chain za dhahabu, lakini mioyo haijawahi kufanyiwa kazi. Wapendwa, mafundisho haya kiini chake ni kwa sababu Mungu anataka kutubariki. Praise the name of the living God. Wapendwa, kuna mambo Mungu anataka kufanya. And this is a preparation. That is why the Bible says in the book of Malachi chapter 3 from verse 1 ya kwamba wakati Yesu atakapokuja, see, I will send my messenger who prepare the way for me, before me. Then suddenly the Lord you are seeking will come to his temple. The messenger of the covenant whom you desire will come, says the Lord. But how will he come? The Bible says in verse 2, but who can endure the day of his coming? Who can stand when he appears? For he will be like a refiner's fire or like a rounder's soap. To do what? He will sit as a refiner and a purifier of silver. He will purify the Levites and refine them like gold and silver. Then the Lord will have men who bring offerings in righteousness. Ndiyo Mungu aweze kuandaa watu wakimuita Mungu anashuka na anafanya mambo makubwa. Wakimwambia Bwana, badilisha ndugu yangu, okoa jamii yetu, Mungu anasikia. Biblia inasema ya kwamba atakuja kama moto wa mtu asafishaye fedha, ama kama sabuni ya mtu afuaye nguo. The first phase of every revival is a time of repentance and deep cleansing of the hearts, so that the Holy Spirit of God may find a place to come and take habitation. Praise the name of the living God. That is the first phase of every revival. Revival comes. That is why the Bible, Peter is saying, repent and wash away your sin, so that a time of refreshing may come from the throne of grace before an outpouring of the Spirit of God. There is always a time of repentance and deep cleansing. Every time you see God leading you into a time of deep repentance, there is a move of God that he desires to release. This message is just to prepare us. Already there is a great work that God has been doing. He is sitting like a refiner of silver. He is here like a rounder's soap. Sabuni ya mtu afuae nguo inayopakwa mahali kuna madoadoa. Lazima tukubali aingie achunguze mioyo yetu. Wangapi wanataka kutembelewa na Mungu? Mimi ni mmoja wao. I don't want to miss God's visitation. Praise the name of the living God. I don't want to miss God's visitation.
Lakini Mungu anataka tuweze kumwachia mioyo yetu na tuweze kuwa genuine na mioyo yetu. Nikupatia testimony, kuna wakati moja nisikia nimeongozwa tu kwenda mlimani pale Ngong kuomba. When I got there, because sikuwa najua kwa nini nimeenda pale, I released myself, I started praying. The presence of God came upon me and he started delivering my tongue. Sikuwa najua ya kwamba ulimi wangu kuna mambo ambayo huwa naongea ambayo hayamfurahishi Mungu. Kama vile Isaya kabla hajatumwa, kaa lilichukuliwa likaguza ulimi wake. Unajua kuna uovu hata mapepo yanaweza kaa katika ulimi wako. Kuna wakati Roho wa Mungu aliniongoza nijiombee kwa sababu ya wivu. Ha? Mungu aliona wivu ndani yangu. Akaniambia, kwa nini unasikia wivu juu ya baraka za wengine? Hata wewe nitakubariki, lakini lazima ujiombee nikukomboe na wivu. And I really cry to God. I'm not saying I'm perfect. Lakini kuna mambo Mungu ameshawahi kunionyesha juu ya maisha yangu. Hata sasa kuna mambo ambayo ninajua Mungu anataka. I am still a work in progress. Don't have that holier than thou attitude. Praise the name of the living God. Declare that I am a work in progress. Praise the name of the living God. I have not yet come to the full stature of our Lord Jesus Christ. Paul said, one thing I do, I press on. I forget what is behind me, and I press on to what is the Lord has kept before me, that I may take hold of that which Christ Jesus has taken hold for me. Na akasema, not that I have been made perfect. We are far from being perfect. David was not perfect. Lakini Daudi ni mtu aliyekuwa na roho ya kubondeka, moyo wa kutubu. Saul, ukiangalia mambo yale alifanya, sio kama Daudi alifanya mambo ambayo tunaweza kusema alifanya mambo mabaya zaidi, lakini kwa ule moyo wa kutubu anamwambia Bwana, nisafishe na hisopo. Nilichukuliwa dhambi, nilichukuliwa mimba katika dhambi. Alikuwa anamwambia Mungu, mehia maya ni makimerera, hizi dhambi ni za misingi ya mahali nimezaliwa, nisafishe. Praise the name of the living God. Are you going to open your heart to God and allow God to work on your heart in the mighty name of Jesus? You see the story of Jacob struggling with God, with the angel the whole night, ya kwamba sitoki hapa. Unajua wakati mwingine hiyo wimbo ikiimbwa huwa naogopa kidogo, kwa sababu najua mtu anaweza kuvunjwa mguu. Ndigiuma haha tadathimite. Ah. Unaweza katalia ukisema ati ni baraka unang'ania. Jacob alikuwa anang'ania baraka akavunjwa mguu. Akaambiwa unataka baraka and you are a deceiver. Kwa nini hautaki nikubadilishe? You know, already kutoka kuzaliwa Mungu alikuwa amesema nimemchagua Jacob. He was God's choice. In fact, the issue of blessing was a non-issue. Praise the name of the living God. You know, some of us tuko na hiyo obsession ya baraka, lakini Mungu akikuangalia anasema, from where I sit, the issue of blessing you is a non-issue. I sorted you out before you were born. Before the foundations of the world, I allotted your inheritance. The Bible says he has given us everything we need for life and for godliness. The issue of blessing is a non-issue. Mungu anasema, my issue with you is mature. Allow me to change you. Praise the name of the living God. Kubali nikubadilishe, kwa sababu mtoto hata kama ni mrithi, mali yake inawekwa chini ya mawakili, lakini wakati anakomaa anaaminiwa urithi wake, urithi wa kila mmoja hapa huko. Lakini Mungu anasema kuna mambo lazima nishughulikie katika maisha yako.
Lakini sisi tunang'ang'ana na kule nje. Oh baba, hiyo nyumba, oh hiyo gari, oh kama naweza pata hiyo kanisa kubwa, oh kama naweza pata hiyo biashara kubwa. Lakini Mungu anasema kanisa kubwa haipatikani kutoka nje, inapatikana kutoka ndani. The more you allow me to change you, to transform you, the more you can make an impact in the outside. Praise the name of the living God. Don't struggle to make an impact in the outside. Struggle that God can transform you in the inside. The will of God for each one of us is transformation. Be ye transformed by the renewing of your mind. Let your heart be changed. And once your heart is changed, praise the name of the living God. Hallelujah. The Lord is going to release your inheritance. Praise the name of the living God. I release the anointing that changes the hearts of men from this altar. Let there be a changing of heart in the mighty name of Jesus. I call upon the God who said in the book of Ezekiel that I will remove the heart of stone and I will give you a heart of flesh. Oh God, remove every heart of stone in us in the mighty name of Jesus and give us a heart of flesh, a heart, oh God, that you can be able to work in it, because you are the potter and we are the clay. There is no potter who can work on clay when the clay is dry. In the mighty name of Jesus, the potter can only work on clay when the clay is soft. In the mighty name of Jesus, when there is hardness of heart, the potter cannot be able to work in your heart. Can you tell the Lord, give me a heart of flesh? In the mighty name of Jesus, Rekabaganda, as the Bible says in the book of Ezekiel, chapter 36 and verse 26, tell the Lord, give me a heart of flesh. In the mighty name of Jesus, the Bible says, I'll give you a new heart and put a new spirit in you. I'll remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Can you tell the Lord this season, oh God, in this season, I pray for a new heart. Ujumbe wa siku ya leo is about taking care of your heart. I can tell you today that the cosmetic and beauty industry is a multi-billion industry. Is one of the biggest. People buy a lot of concoctions to take care of their outside and physical appearance. Women and men included. Tukiingia kwa nyumba, kila moja hapa ile nyumba ulitoka, almost all of you naweza pata kitu ambacho umenunua, hata kama ni Vaseline, naweza pata kitu ambacho umenunua just to take care of your outside. Kila nyumba iko na mafuta, iko na kioo, wengine wamenunua ya pesa hata mingi, wengine marashi. We take care of our outside. Lakini Mungu anauliza, why don't you take care of your inside? Why can't you also invest in your inside matters, even in terms of changing your life and destiny more than your outside? So you could be investing in your outside, but what matters, even in shaping your destiny, is the inside. Praise the name of the living God. There are people who look good in the outside, but inside they are hurting. They are full of depression. They are sinking in their relationships. They don't know why God is not coming to them. But God is saying, your heart is stinking. Moyo wako unanuka.
Nataka kuja, lakini moyo wako unanuka. Mwili wako uko na marashi na mafuta mazuri, lakini moyo wako unanuka. Luke chapter 6 and verse 45. Nataka tuombe. I just want to bring this service to an end. I feel I have delivered what God wanted me to speak to you. The Bible says, the good man brings good things out of the good stored up in his heart. And the evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart. For out of the overflow of his heart, his mouth speaks. You know, I was taught that good observation leads to good interpretation. If you capture just one word there, the Bible says, the good man brings good things out of the good stored. So the heart is a store, stored up in his heart. So your heart is a store. And it matters what you have stored in that store of your heart. Today, I want you to open that store. The Bible says in Revelation chapter 3 and verse 20 that that store is having a door. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I'll come in and eat with him and he with me. There is a door of your heart. You can open your store today and you can tell God, anything that I have stored in my heart that defiles me, that is stinking before you, today I let go and I let God. Praise the name of the living God. Ni nini hiyo umeweka katika storage ya moyo wako? Maybe some of you, moyo wako kuna some resentment. Unasema hata hii kumfuata Mungu, hata hii kumtumikia. That resentment ambayo umeweka ndani ya moyo wako ni kizuizi. Si unaona Biblia inasema Malaki, watu walikuwa wanazungumza, wanasema hata ni bure kutumikia Mungu, tulifaidika na nini wakati tulinyenyekea na hii maombi yote na kufunga? What have you stored in your heart today? Can you open the store? Jesus is knocking. He is saying, if you open, maybe some of you are saying, yes, I received Christ. It's not even about receiving Christ. It's opening that store of your heart. Kuna mambo ukiachilia siku ya leo, mapepo ambayo yamezuilia maisha yako yasonge mbele. Mengine yasema, we don't have any legal ground. Hatuna kitu. Amekubalia hiyo resentment, amekubalia hiyo bitterness and forgiveness, ameachilia hiyo mawazo mabaya ambayo tumekuwa tukiweka. Unajua tukiwa vijana tulikuwa tunafunga beetles, tunaziachilia, lakini ikienda unajua utaivuruta, utairudisha. Nini hiyo adui hutumia kukuvuruta nyuma wakati unataka kusonga mbele? Lazima umwambie Bwana, nimewachilia.